Dadangu hapa, mambo vipi?
Poa.
Kabla ya yote tutaka tupate kwanza ladha kidogo ya hivi mlivyotuletea kidogo ili hata watazamaji wangu waone kwamba tunachokizungumzia ni kitu gani.
Eti, eh? Haya, sawa. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Hozaro, hozaro, hao hao. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Hozaro, hozaro, hao hao. Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe. Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe. Tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe baya. Hozaro, hozaro, hao hao, ashike baya ubaya.
Oi, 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 umesikia hizo vibe kutoka Siti and the Band, hii bendi kutoka kule Zanzibar na sasa hivi hiko Dar es Salaam kwa ajili ya kutupa ladha tofauti. Unajua huku kumekuwa kuna muziki fulani hivi wa kuchangamka na nini, lakini tumepata ladha fulani ambayo ni tofauti kabisa. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Amina Omar Juma kwa nilivyozaliwa, lakini Siti Amina kwa usanii.
Ah, okay. Okay.
Naam.
Sisi turudi kwanza kwenye City. City ni jina la mkongwe wa mziki kule Zanzibar. Lakini pia bendi imekuja kwenye jina la City. Mahusiano haya yalikuwaje mpaka ikatokea hivi?
Siti hasa ni jina kama jina jingine, lakini lina maana yake. Lengo la ya mimi kuchukua kama Siti Amina, kuna sababu ya kama Siti Amina kwa nini na sababu kama Siti and the Band kwa nini. Kama Siti Amina kwa sababu pia Siti ni kama lady. Ningejiita Lady Amina, hata mtu asingeshangaa. Lakini nikaona ipo haja ya kupenda cha kwangu, na kama Siti and the Band ni watu wasanii ambao tunapenda vya kwetu, nikaona ipo haja kwani nisijite Siti Amina. Lakini other side of Siti and the Band ni kwamba tuna take legacy. Kuna aina tofauti tofauti za ku take legacy. Kwa hiyo tukaona ku take legacy, one of our point ni kuchukua hilo jina tukaita Siti and the Band.
Okay. Okay. Ndio jina likatokea hapo na safari kaanza ya mziki. Okay. Leo Dar es Salaam mmesafiri, mmevuka bahari kwa ajili ya kuleta hii ladha kwa wana Dar es Salaam, lakini pia kwa Watanzania wote.
Naam.
Unajua Tanzania na Zanzibar ni kitu kimoja, lakini mara nyingi kidogo mziki umekuwa kidogo una matabaka huku na kule, watu unahisi kwamba labda huko hawapati ile ladha ya kutoka Zanzibar. Mziki huu labda tunaweza kuweka kwenye kundi gani? Ni mziki wa namna gani? Taarabu nini? Ni tuwe kwenye kundi gani?
Sisi tunaita fusion, mziki mchanganyiko. Umeona? Ni style fulani hivi ambayo inafanya wasanii wako free, wanauchanganya kwenye sekta tofauti tofauti. Unauchukua fusion, unachukua cha utamaduni na usasa, ukiuchanganya pamoja.
Unapata hicho mnachokifanya nyie.
Tunachokipata hichi kinaitwa fusion.
Okay. Okay. Lakini pia tumeangalia kwenye kuna tofauti kati ya vifaa hivi na vile mara nyingi ambavyo tumekuwa vikitumika ambavyo tumekuwa tukiviona, lakini pia tunajua hivi pia vipo kwenye vifaa vya muziki. Labda vifaa vyenu tofauti wa hivi na ukoje? Kwa nini ni hii na sio labda gitaa za kawaida na nini?
Utofauti wa kwanza kwa sababu
Tuanzie na cha kwako, nataka tuzungumzie kwa sababu kila mmoja ana kifaa chake.
hili ni sio gitaa, ni udi.
Okay.
Sio udi wa kufukiza, lakini unaitwa udi ama ud. Umeona ni babu wa gitaa. Alianza huyu alafu gitaa akafata.
Okay.
Kwa hiyo lengo ni kwamba katika maisha au katika biashara, katika kila kitu ni kuwa mbunifu.
na kutafuta cha utofauti. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona napenda mziki, acha nikajiendeleze, nikapata ujuzi katika chuo pekee Zanzibar. Nikasema nikakutana na vyombo vya asili kwa sababu chuo chenyewe kinajikita kwenye vitu vya asili, kulinda utamaduni wa Zanzibar. Nikasema kwa nini sioni wanawake wengi wanachukua hiki chombo? Kila mtu gitaa, kwa nini sichukue mimi ud? Hiyo ndo reason moja wapo.
Okay. Una muda gani huku wewe?
Miaka 4. Yeah.
Okay. Bila shaka ilikuwa kwa sababu tukiangalia tu umri wako lakini pia safari yako ya maisha tunajua kuna mengi umepitia na mpaka kufikia kuamua uende chuo ukachukue muziki, na maana kuna mengi ulipitia, labda uende ikawa ni changamoto nzito. Kipi kigumu kilikusukuma kuingia kwenye muziki?
Kila siku nikiulizwa swali kwamba ilikuwaje, kwangu mimi na kwangu kusema ilikuwaje, lakini naweza kusema labda nilianza muziki tokea tumboni kwa mama yangu, sababu tokea nakuwa najikuta napenda muziki, lakini nilikuwa na aibu sana sana. Kwa hiyo nimeanza muziki tokea mdogo kidogo kidogo, napata inspiration kwa dada yangu, napata inspiration kwa jamii, napenda lakini naona tabu. Lakini kila siku kila siku nikawa inspiration hiyo nayo inakuwa inakuwa inakuwa, mwisho nikasema acha tu niende nikaipatia ujuzi ili nijiongoze kwenye maisha.
Safari kaanza.
Safari kaanza.
Okay. Dar es Salaam umekuja na project tunasikia. Ni project gani na ikoje na mnawaambia nini mashabiki?
Huu ni ujio Dar es Salaam kama mara rasmi rasmi kama hivi, na hisi ni mara ya tatu, ndio ya tatu tokea nielewe na ya Berita ile Fire and Gold, na hii ni mara ya tatu tumekuja tena na hatuchoki, na lengo kuu ni kutambulisha cha kwetu, na mara hii tumekuja na ngoma kali sana ambayo inaitwa Subira kutokea kwa Siti and the Band. Waingie waende wakaiona. Licha ya changamoto zinazotukumba, lakini still mziki uko kwenye damu na tunaamini kwamba ipo siku tutafikisha ujumbe na tuta reach goals. That is the reason.
Okay. Hali ikoje muziki wenu Zanzibar na changamoto na mkijaribu kutafuta masoko zaidi?
Changamoto kubwa sana sana, especially ukitokea tu Zanzibar. Ukizungumzia tu Zanzibar, kiukweli kwenye sanaa in general, wasanii tunapata changamoto kubwa sana. Kwa sababu ya jamii yenyewe kwanza ilivyo jamii yetu ni ngumu sana kutegemeana na silka na utamaduni wetu, lakini pia support kutoka kwa wakuu kama serikali pia inakuwa sio ule mkubwa sana. Lakini pia na soko nahisi pia industry dogo, at least industry ikiwa kubwa kama huku, industry ni kubwa, watu population ni kubwa pia. Kwa hiyo nakutana na changamoto nyingi sana, watu kuona mziki tunaofanya labda ni wa wazungu, sio wa wazawa, kukubalika, umeona, tunafanya band live.
Jimmy the Drummer, chombo chako ndo hii mzee.
Hii na drums pia nacheza drums.
Ah, unapiga na zile drum nyingi nyingi.
Yeah, drum kit, yeah.
Okay. Hii ni tofauti na drum za kawaida ama ni ina
Kipindi cha nyuma nilikuwa tu nimebase kwenye drums. Nimeanza drums chachi machachi chachi mpaka nikajikuta Siti and the Band. Kwa hiyo ilikuwa ni drum na ngoma za asili sana, nilikuwa napenda kucheza, kupiga, kuimba ngoma za asili sana. Yeah.
Malengo.
Ah, bro, malengo yangu ni kufanya kazi kwa bidii na kufikia level, kuna peaking point ambazo mimi na of course mimi nataka niwaahidi watu kitu kwamba mimi kupitia drums nitakuja kufanya kitu kikubwa kwenye muziki wa Afrika sana. Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Okay, naye dada pale. Mambo?
Poa.
Lote kwa mashabiki wa mziki kuhusiana na nyie, uwepo wenu hapa, Tunajua bado mko siku ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi tutaendelea kuwepo wiki nzima hii tutakuwepo. Tumekuja special kwa hii, nataka kuambia wadau wa Dar. Tunapokea, najua Dar tuna mashabiki zetu. Hata tukiangalia kwenye Instagram tunaona mashabiki zetu wengi ni kutokea huku zaidi kuliko hata Zanzibar. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kwamba tuwe tunakuja tunawapa vitu vitamu ambavyo wanavihitaji. Naamini kuna mashabiki ambao wanahitaji kitu tofauti, wanahitaji kitu kitamu, wanaojua mziki, naona na wanatupenda. Kwa hiyo naomba waoneshe support yao kwetu ili kufikisha, sio tu kufikisha, ukifikisha Siti and the Band, ukisupport sio kwamba umefikisha tu Siti and the Band mbele, lakini wajue kwamba imefika kwenye point Tanzania inabidi tufikishe mziki wetu katika peaking point ya dunia. Umeona? Kwa hiyo kusapoti sisi ni kusapoti pia watu wengine, pia watapata inspiration, bendi nyingine na wasanii wengine watapata inspiration, na tunawapa tayari inspiration. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kupeleka Tanzania katika next level ya kwenye peaking point, I mean peaking point ya kidunia zaidi, na si kukaa katika ramani. Kwa hiyo just waende tu kufuatilia, dunia sasa hivi ni ndogo, katika social networks zote, hata miziki yetu katika platform zote ambayo miziki unaweza kuenda uka download ukapata, pia tupo. Waandike tu SITI, sio City ya mji, City ya Kiswahili, Siti and the Band. Hata ukiandika City Band wataikuta tu, itakuja yenyewe naturally. Kwa hiyo waende waangalie, kuna live show, kuna videos kadhaa, wao wenyewe wajionee, alafu wasiwe wachoyo, wawe wa kweli
Washare video na wana wengine liziende mbali zaidi.
haswa, ndo maana yake.
Mnatamani kufanya ngoma na mtu yoyote, kuchanganya mziki wenu kidogo?
Of course, yeah. Tushafanya na nje, kwa sababu nje tunashukuru tumefanya vizuri sana internationally. Sasa hivi tunajikita nyumbani. Kwa hiyo kuna watu kadhaa ambao natamani siku moja tufanye nao collaboration sana.
Kama mziki wa nani ambao kidogo mnaona tukimpata yule mziki wake yule au sound yake?
Tunapenda kuchanganya cha kwetu na cha chingine. Kwa hiyo siku moja nikimpata Rayvanny one day.
Kuna namna yote mna, kwa sababu nyie pia hamfanyagi ile kama mna nini, mnaimba nyimbo za watu ama nyie ni ngoma zenu kabisa?
Sisi ni vitu vitatu. Tunapenda cha kwetu, tunafanya za kwetu. Alafu kuna vile vya mabibi zetu, lakini hatupigi kama ilivyo, lazima tunabadilisha, tunaifanya kwenye usasa. Alafu kuna nyingine pia za sasa hivi tunafanya. Sio msikia Neema?
Neema ametambaa kwa Zuchu Cheche.
Hatuna hiana.
Hamna yana, mnalea dozi.
Unavyotaka tunataka.
Okay, shukrani sana mtazamaji wa Bongo5 TV ya City, na mengi wameyazungumza kuhusiana na muziki wao, na wanakuambia utembelee kwenye mitandao yao ya kijamii kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi, lakini pia muziki wao wanaomba support, lakini pia ni burudani. Hii ni chakula ya ubongo, ukichoka na nini utapata muziki mzuri. Ngoma yenu inapatikana YouTube sasa hivi.
YouTube, kwenye social networks zote wanazozijua wao, waingie wakaitizame hiyo Subira.
Subira. Shukrani sana.